Hapa ndugu yangu tayari sasa.
Eh, halo. Salama, shikamo. Safi za huko. Eh. Eh. Ndio. Nimemaliza.
Eh.
Eh. Eh. Okay. Mm. Mm. Basi sawa. Mimi hapa kwa muda huu nipo kazini, ila nikitoka hapa dakika kadhaa na kucheki. Aya. Ah, unanyoosha. Rangi imekubali.
Sasa unajua. Tena kwa kule kulikuwa kidogo kuna nani, kuna ugumu kwa sababu ile nani msasa, yani kuna kupiga msasa hivi ile kuna nini kuskim vile.
Se? Eh. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa inahitajika kupiga msasa wa kutosha.
Eh. Eh.
Ndio maana kidogo imechelewesha, lakini saizi ukuta umenyooka.
Oya mwanangu, sio mchezo.
Eh.
Yaani sio mchezo. Sasa kule hapa na hapa basi utapiga hii ya huku. Au huku ndo kwa leo umeshachoka.
Sasa hapa kwa saizi hapa, kwa sababu unajua hapa kunahitaji kidogo kuna nini ipigwe tena simenti vizuri kwenye hizi nguzo, kwa sababu nikipiga hapa nipige kote.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo hizi zinahitaji zipigwe tena simenti vizuri, ziwekwe urembo wake ume vizuri, alafu nikija kuskim napiga tu msasa.
Ndio. Ah. Basi mimi nitaongea na yule fundi yule kijukuu aje hapa nanili, kwa sababu naona hali yake nao shaanza kunanili.
Kwa hiyo hapo
Yujua hata majirani hawa pembeni walijua nimepasusa. Mimi nimefufuka na nimefufuka hapa, sitaki mchezo, nataka ndi mpaka patulie pafu ndo nawakimbia tena.
na unajua hapa, unajua ukimaliza hapa kila kitu unaweza ukamwacha mpangaji.
Mm. Eti eh?
Kwa sababu nyumba unajua ukiacha hivi inanyeshewa na mvua inakuwa inaharibika.
Mm.
Lakini sema uzuri wake huu ukuta ulijengwa vizuri, yani simenti ili watu hawajachakachua. Nyumba zingine zinaweza kanyeshewa na mvua mpaka milingoti yote ikalika.
Mm.
Lakini at least imekuwa vizuri na hapa imeshafunikwa bati saizi basi.
Kabisa.
Kwa hapa tukaze, kama nitaendelea kufanya mwenyewe kupiga urembo wa umu au kama wewe ndio kijukuu kesho atakuja.
Mm. Yaani umesikia kuhusu rangi, mi yote nakuachia wewe.
Sawa.
Yaani mi yote nakuachia wewe upige rangi kote kote huko ambako bado unaona tayari huku
Sawa. Safi kabisa. Alafu yani huko, yani chini chini hapo nimewaachia na ni mafundi ambao wanaweza wakaendelea kuseti hapa, kama kuna tiles wataweka au ile watapiga tu cement ile laini, floor ile laini.
ya.
Yeah.
Basi sawa, mi hapa nilikuja kukuchungulia kidogo hapa niangalie maendeleo yanaendaje, then
Lakini sasa maeneo haya nilikuwa napendekeza tupake rangi ya tofauti na humu ndani.
Mm. Yaani isiwe hiyo na
Si, yani ile pale ya ndani iwe humu ndani tu, kwa sababu ile rangi ya ndani pale ni ina weupe fulani hivi.
Mm.
Ile ni nzuri kutokana na nini?
Ndio.
Ukiwasha taa ndani kunakuwa kweupe.
Mm.
Hapa kwa sababu nje unaweza ukaweka hata balbu kubwa. Kwa hapo unaweza kuweka rangi yoyote ile. Kuna namna hapa tukiweka hata rangi ya blue.
Mm. Blue eh?
Yes, blue fulani hivi ya mafuta ambayo hata mtoto akichezea hivi ukiosha na maji inafutika. Yaani hata mtoto akichora na penseli unafuta na maji. Yeah, inakuwa vizuri sana.
Mm.
Lakini pia humu kwenye ukingo humu chini tuweke nyeusi kwa sababu mvua ikinyesha hata ukuta ukichafuka ukiusafisha hivi rangi nyeusi si unajua inabeba kidogo inabeba uchafu ya.
Na kwa sawa. Mm. Haina shida, haina shida hapa. Ah, hivyo vitu vyote tutafiksi. Kwani rangi ile bado si bado ipo au imeisha?
Ile pale imebakia kidogo, imebakia kidogo. Imebakia kidogo.
Mi sasa nachomoka hivi, nataka niingie juu kwa juu hivi.
Unatoka?
Eh.
Sawa. Ile pale imebakia kidogo kwa sababu gani?
Mm.
Umeona mule chini?
Mm.
Nasubiria mafundi wa hii floor akishaweka vizuri.
Mm.
Na wale kesho anakuja huyu naye atakuja basi.
Kwa hiyo wale wakija basi nitamaliza kabisa kwa chini hadi chini kabisa.
Basi poa, wewe tutawasiliana. Mimi ngoja nitoke bwana.
Sasa hapo umesikia? Hapo mimi ndio naisha nani hapa, natakiwa na mimi nitoke pia.
Na wewe si ushamaliza?
Nimeshamaliza hapa. Kwa hiyo hapa si mpaka kesho kijukuu afanye, mimi naweza nikaja kesho kutwa au mtondo kutwa mpaka pakauke kila kitu vizuri.
Basi sawa, mimi nachukua boda tu hapo. Naingia hivi juu kwa juu.
Yaani hivi, yaani nilikuwa nasema kwamba hapa nishamaliza kazi, imebakia tu nje.
Ndio.
Na hapa nje ni kwa sababu sio leo. Kwa kijukuu mpaka kesho aje na mpaka simenti ikauke, itachukua hata siku mbili ili tuje.
Ah, hiyo ndio nimekuelewa. Mimi tu nataka nichukue boda niondoke. Kama wewe unatoka sawa. Wewe unashuka hivi kwako chini huko.
Mimi nashuka hivi chini.
Basi mimi ngoja nichukue boda juu hapo.
Lakini sasa hapa ndio nilikuwa nasema kwamba si unajua nishafanya tayari, nishamaliza maliza huko ndani. Hapa imebakia tu nje.
Ah, kama umemaliza yani mimi ndio hicho nachotaka, paishe. Pakiisha fresh.
Hapa mbona pameshaisha? Yaani hapa sisi tuseme tu pameisha. Kwa sababu kama hapa nimesema tu, umeona hii rangi iliyopigwa huko? Hii hapa. Hii ndio hii ina
Sasa hii mtu mwingine anaweza kumwambia akafanya ndugu yangu huyu akakubishia. Umeona bwana? Kwa professional huu?
sasa.
Ah, wewe kaka unajua.
Hii itabakia hivi hivi, tutaiongezea tu tena mkono mwingine wa pili hapa. Tap, ili ing'ae vizuri. Ila eneo hili hapa tutapiga rangi nyingine.
Basi sawa Musa. Ah, wewe unataka tena kuchelewesha mambo. Mimi kuna sehemu napitia.
Yaani sawa, mimi nashuka hapa chini sasa, tunachomaanisha kwamba mimi tayari nishafanya kazi hapa nimemaliza.
Ungewahi tu mtaani au kuna jambo lingine?
Yaani hapa si unajua inatakiwa ni nguvu kidogo nipate.
Nguvu yani.
Yaani si nimefanya kazi, kwa hiyo lazima nipate chochote kitu ambacho cha kuweza kufikia nyumbani.
Sasa nyumbani si bondeni tu hapo Musa, unataka tena upate chochote kitu kipi?
Sawa, lakini sasa unajua nimefanya kazi?
Sasa kwani kazi umefanya wapi?
Nimefanya kazi, nimemaliza. Hapa mbakia tu hapa mbele. Sawa, hapa namalizia kesho kutwa.
Yaani kwa wewe unataka hela au chochote kitu vipi? Hela? Ah, Musa bwana, hebu kuwa serious bwana. Unataka tena hela nawe?
Sasa nimefanya kazi.
Ah. Hata kama we kazi umefanya wapi?
Nimefanya hapa kwako ndugu yangu.
Sasa ndugu yako sasa tena unaanza kuongea mambo ya hela azifu kama mimi mtu baki, yani sijui unanionaje. Kweli we Musa kunidai mimi hela? Ah, ngoja kwanza. We mwanzo mimi nimekuambiaje nahitaji fundi rangi, ukasema mimi hiyo kazi naiweza.
Naiweza. Ndio, mimi si fundi rangi.
Panahitajika nini? Bwana rangi fulani rangi fulani, nikazichukua. Nini sasa kitu kingine?
Sawa. Mimi ni fundi rangi. Wewe mwenyewe unajua, si ndio?
Ndio professional yako hiyo.
Sasa sinavyofanya kazi, sinatakiwa nipate chochote kitu kwenye kazi yangu
Sasa kazi umeifanya wapi?
kwako ndugu yangu.
Sasa mimi si ndugu ya afu bwana Musa bana, nao nataka mambo yawe mengi kweli rafiki yangu.
Sasa wewe ndugu yangu ndio, lakini mimi si nimefanya kazi kwako.
Sasa hadi kwangu tena anze tena kudai hela kwa ndugu yako Musa. Sasa angekuwa mtu baki, mtu tu mloonana kijiweni ingekuwaje? Mimi ndugu yako kabisa nimekwambia bwana yeye nahitaji mtu wa rangi.
Kwa hiyo hapa akija kufanya mtu mwingine ambaye sio ndugu yako ungemlipa.
Sasa mimi simjui yule, mimi namjulia wapi bwana mtu mwingine?
Kwa hiyo mimi ndo sitakiwi kulipwa
Jamaa. We mimi nani yako?
ndugu yangu.
Sasa si ndugu, tunasaidiana tu, shida iko wapi?
Au wewe labda kwenye kumbukumbu zako. Sawa, kwenye kumbukumbu zako. Labda kuhusiana na taaluma yangu mimi ya ufundi. Wewe ulisha kunisaidia nini mpaka mimi nikajua ufundi?
Ah, fundi mimi sinachojua wazazi wamekusomesha tu, sasa mimi nikusaidia.
Wazazi wamenisomesha, si ndio? Ili nijiendeze maisha yangu, nipate kibarua, nifanye kazi, nipate hela, si ndio? Aya, mimi nimeshinda kutwa nzima hapa. Kutwa nzima nimeshinda hapa ndani, nimepiga rangi, kila kitu nimemaliza. Unataka kuniambia sasa naenda nyumbani mikono mitupu nakula nini?
Jamani. Yaani kuna vitu tunakaa tunaoneana. Kweli Musa, mimi unataka kabisa nikupe hela kazi ya ndugu yako.
Ndio maana nakuuliza, unataka mimi nikale nini kutwa nzima mimi nimeshinda kwako, nafanya kazi kwako?
Kwa hiyo kazi zenu hazina staff.
Ustafu vipi?
Sawa. Sawa. Haina shida. Taja namba.
Yaani nitaje namba, yaani kwamba
Sisi nakutumia au andika hapo.
uone nitumie shilingi ngapi?
Wewe unataka shilingi ngapi? Ha? Kwa hii kazi unataka shilingi ngapi?
Mimi kwa hii kazi nataka 200,000.
We 200,000 sikupi. Haki ya Mungu. Napitia njia ya huku 200,000 sikupi. Kindugu, mimi nikazani 10,000, 15,000 uende ukale tu kidogo, wewe unataka mimi sikupi. Baadaye.
Hii rangi naibandua.